Hello my people, mko aje? Mko poa? Sasa there's something that I want us to speak about. Ukiwa na kitu unaweza saidia mtu, msaidie akiwa hai. Usingoje mpaka mtu amekosa kuwa hai ndio baadaye unakuja kusema ati oh, nilikuwa napanga kumfanyia hivi, nilikuwa nataka kufanya hivi, alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. No, fanyia mtu kitu kama ako hai ukifikiria. Si lazima iwe ni pesa, pengine ni ideas, pengine tu ni vitu tu za hapa na pale. Anyway, hiyo sio kenye nimekuja kuzungumzia hapa leo. Nimekuja kuzungumza kuhusu kitu yenye inaitwa talent. You know talent, talent, yeah, talent. Aha. First of all, kwa wale wenye wanaamini neno la Mungu, tukifungua katika Biblia, tukienda katika John chapter 3 verse 16, well, the Bible says that, we all know this verse. The Bible says that for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not die but have an eternal life. This was a way of God showing his love to humanity. We know what happened according to the histories and how our relationship with God escalated and all those stuff that took place pale venye ilifanyika kwa shamba la Edeni nini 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 nini. Lakini mwishowe Mungu akaona kwamba wacha nitengeneze uhusiano na huyu mtu, nikafanya urafiki na yeye, na baadaye akamtuma Yesu Kristo na akakuja akakufa msalabani, na kwa kupitia hiyo upendo wa Yesu Kristo tukapata kusamehewa. Kwa hivyo ile kusamehewa haimaanishi sasa like we should just be living like those people who don't know what is supposed to be done correctly. We are taking advantage of that love and we are doing things in our own ways. Talents. That those people who have the talents, they got the talents of doing different things. There's someone who has the talent of singing. If they sing, you feel like the heaven has come down. They are singing so nicely. They are making good use of their talents. Haya, kuna wale wenye wamegeuza talent zao imekuwa ni ya kufanya vitu visivyofaa. As for me today, I've not come here to tell you to stop doing whatever you're doing. If in your sober mind you've decided to do whatever is not right, and you know in your conscience, you know very well that whatever you're doing is not right, and you keep on doing it. I've just come here to encourage you that keep on doing it. Do it to your best ability, because that is the direction that you've decided to take. I've not come here to tell you to stop doing it. If you've decided to use your talent to drink alcohol, if you've decided to use your talents to change women and to change men, if you've decided to use your talent to steal and to do all those sort kind of stuff, as for me, I've not come here to tell you that you need to stop doing it. After some times, you're going to give an account of all that, of how you made good use of whatever the talents that you were given. Because in heaven, utaulizwa ulitumia talent yako kinamna gani. So utasema mimi nilitumia talent yangu kufanya hivi na hivi, kuiba. Mimi nilitumia talent yangu kufanya hivi na hivi. Mimi nilitumia talent yangu. If I talent ikae tu bila kufanyiwa kazi, itumie tu talent yako kwa njia ambayo wewe mwenyewe unaona inakufurahisha, kwa sababu kila kitu yenye mtu anafanya kina matokeo. Kila mtu yenye mtu anafanya kina matokeo. Thank you my people.